Za asubuhi. Asanteni sana, karibuni tena.
Yeah.
Sisi tupo hapa bana, safari hii inakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuungana na sisi. John Lupokela pia yupo hapa.
Ndio.
Kabisa.
Bwana we, unatufuatilia live kabisa.
Mjomba mjomba.
Tuko live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio.
Kija pale YouTube pale. Tuona bwana.
Unaweza ukatuandikia hapo, mambo yakawa mazuri.
Kabisa.
Bwana, hebu nipe hizo vipi tena? Kwa fimbo.
Na fimbo mwalimu hayupo.
Fimbo.
Katuma tuchapane.
Anataka tuchapane au tugeiane moja moja.
Yeah, hayupo.
Unakumbuka enzi zetu kwenye ule wanasema ile dawati la mwalimu zimewekwa nyingi pale.
Unakuta zimewekwa fimbo pale.
Sasa akiwa hayupo mnachukua mnagawana au mnafanya kundi.
Mnagawana pale darasani pale. Ndio kinachoendelea hapo.
Bwana, sasa leo tunachofanya nasema bwana, fimbo za gawanywa.
Haonekani.
Fimbo za gawanywa.
Hatari kweli kweli.
Mwalimu kakimbia kipindi.
Kabisa.
Basi bwana.
Aisee.
Jomba zimetangulia fimbo.
Hatari sana hiyo.
Mambo yanakwenda mjomba.
Bwana, karibuni bana kwenye Wino Mzito.
Bwana, asante sana, asante sana.
Yako mambo mengi kweli kweli yanayoendelea.
Ndio.
Ndio.
Miongoni mwa mambo yanayoendelea pia kwenye siasa huwezi kuacha kugusia. Lakini pia kwenye masuala ya nchi pia huwezi kuacha kugusia.
Kwa hakika.
Kabisa kabisa bwana.
Haya bana, tuanze na hili la waziri wa mambo ya ndani
Anasemaje?
Patrobas Katambi, mheshimiwa.
Anasemaje?
Bwana Patrobas Katambi anasema uchunguzi unaoendelea kuhusiana na Oktoba 29,
Okay.
Ndio.
hata kama ni yeye asiachwe. Yaani ikibainika,
Hata kama ni yeye.
hata ikibainika ni yeye asiachwe,
Uzalendo huo bwana. Bwana we.
Yani kwa maana kwamba
atawajibika.
akasema kuna ule usemi wa Kiswahili wasema msumeno sio nini sio unakata sema
Kote kote.
Msumeno unakata kote kote, ni kweli.
unapiga chwa chwa chwa.
Anasema yoyote atakayebainika hata kama ni yeye atabainika.
Sheria ni msumeno kwa hakika.
Sikilize huyo hapa.
Sawa.
Ngoja tumsikilize vizuri tu.
Yeye anatakiwa kuachwa mtu.
Wamekuwa wanasema maneno ya kupotosha juu ya tume zilizoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama. Kwanza, katika muktadha wa sheria za kimataifa, Mheshimiwa Rais yuko sahihi na nchi iko sahihi. Katika muktadha wa sheria zetu za kikanda na kitaifa yuko sahihi. Mtakumbuka ndugu zangu, baada ya vurugu zilizojitokeza baada ya uchaguzi wa Oktoba 29, Mheshimiwa Rais na sheria za kimataifa zinataka hatua nchi yenyewe ianze kuzichukua katika hatua ya kwanza. Na katika hatua ya kwanza Mheshimiwa Rais aliunda tume ya Mheshimiwa Jaji Chande. Tume iliyoundwa ya Mheshimiwa Jaji Chande, wajibu wake wa msingi ilikuwa ni kufanya fact finding, kutafuta ukweli na uhalisia wa changamoto zilizojitokeza katika vurugu wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Huo ni msingi mkuu wa kisheria. Hatua ya pili, mtakumbuka, ilikuwa ni yenyewe kuleta taarifa hizo, uhalisia na ukweli na ushahidi uliotolewa na Watanzania, makundi mbalimbali na mtu mmoja mmoja, ili sasa hatua stahiki ziweze kuchukuliwa baada ya ukweli ambao umepatikana. Ukweli huo usaidie hatua ya pili ya kupata tume ambayo itakuwa tume ya kijinai. Katika tume hii ya kijinai ya Jaji Lila, mtakumbuka imeundwa na sasa inaingia kazini. Na ndugu zangu wa Tanzania, niwaambie na niwahakikishie, serikali iko very serious na jambo hili. Hatutaonea mtu wala hatutapendelea mtu. Hata kama ni Katambi anahusika, atawajibika. Sheria ni msumeno.
Sheria ni msumeno.
Sheria ni msumeno. Kwa hiyo kama ikitokea ukawa umeguswa katika uchunguzi unaofanywa na tume ya Jaji Lila, basi ukitajwa wajibika. Ni kauli ya kizalendo. Ila sasa hapo kwenye kiasi gani inaweza ikawa inaakisi utayari wa hilo kwenye moyo wa mtu, ni siri hiyo. Ni siri hiyo, lakini ni kauli ya kizalendo kusema kweli, ambayo Inathibitisha kwamba pengine wako viongozi wengi kama yeye ambao wako tayari kuwajibika ikitokea katika ripoti ya tume hii inayofanya uchunguzi wa wahusika wakuu, basi akatajwa. Akitajwa basi kwa hakika ni muhimu kuwajibika, isiwe kwamba kuna fulani na fulani na fulani wanatajwa halafu wanatafuta mazingira ya kukwepa, halafu kuna wengine ndio. Kwa hiyo ni kauli ambayo inaonesha kwamba uzalendo, na pengine ningetamani kusikia katika siku za karibuni wengine watendaji wengine wakubwa kama yeye wanasema kauli kama, ningetamani sana kusikia.
Na wenyewe wanasema unatamani kuona kauli nyingine nyingi zaidi zikitolewa.
Ningetamani kusikia kauli kama hiyo inatokea midomoni mwa mawaziri, wabunge na hata viongozi wa vyama vyetu vya kisiasa wakitamka kwamba ikitokea jambo hili likanihusisha na mimi, basi
Kusema tu inatosha.
kusema ni, unajua maneno ni mlango wa awazacho na ahisicho mtu. Kwa hiyo kwa sehemu fulani ni ashirio la kile kinachoendelea ndani ya nafsi yake. Lakini kwa upande mwingine pia ukija, ndio maana nikasema pale mwanzoni kwamba kiasi gani maneno haya yanaweza kuwa yanaakisi uhalisia wa ndani ya moyo wa mtu. Hiyo ni siri nimetumia.
Waziri Katambi akapiga siasa pale. Anasema bana, ajenda ya katiba mpya si ya vyama vyama upinzani, bali ni ajenda ya msingi wa Chama cha Mapinduzi CCM iliyoanzishwa tangu awamu ya 4 ya Rais mstaafu Dr.
Akapiga siasa. Okay.
Jakaya Mrisho Kikwete na kuendelezwa kwa kasi katika awamu ya 6 ya Rais Dr. Samia.
Na ule mchakato ulianzia kule.
Kwa hiyo wapinzani akatumia neno hawaaminiani na wamejaa unafiki. Kumradhi, ili hapo.
Someni. Ajenda ya katiba mpya sio ajenda ya upinzani, ni ajenda ya Chama cha Mapinduzi kuanzia awamu ya 4 ya Dr. Jakaya Kikwete na awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na tayari ameweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, alishatoa ahadi na tayari michakato imeshaanza na inaendelea. Kwa hiyo sio ajenda ya wapinzani. Wapigieni makofi sana kwa aibu. Makofi hayo yawafikie kwa aibu, ni makofi ya aibu. Kwa hiyo ajenda hii sio mpya, wala jambo la kusema kwamba katiba mpya. Mtakumbuka katika awamu ya 4 ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa nia njema serikali ilitenga fedha, ikatenga fedha, wabunge maalum wakateuliwa. Walivyoenda mle ni hawa ndugu zetu ndio walioenda kupinga, wakatoka wakaanzisha kitu kinaitwa UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi. Uongo kweli? Walivyopinga wakatoka nje, hawakurudi tena. Fedha, mabilioni ya fedha yaliteketea ya Watanzania, rasimu ya Warioba ikabaki pale. Fedha hizi zote zilivyotoka na zilivyoteketea, wao wakaenda kuanzisha UKAWA na hatimaye wakaenda wakaungana vyama, wakasema watakuwa na mgombea mmoja wa UKAWA. Walipofika kwenye huo umoja pia hawaaminiani, na ndio maana tunasema sura tatu za mnafiki. Walipofika kwenye kushindwa kuaminiana, mimi nilikuwa nao kwenye vikao vyote, vikao vya chama cha wananchi CUF, kikao cha NCCR Mageuzi, wakati huo NLD na Mzee Makaini, wakati ule pia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wakati huo ndo nilikuwa mwenyekiti wa vijana taifa, mwamba kabisa. Uongo kweli?
Kwa anatoa siri.
Alikuwepo.
Alikuwepo pale kama
Yani mambo hayo akisema usiseme wewe ulijuaje, alikuwepo.
kwa sababu alikuwepo, yes.
Ukisoma sehemu ya kwanza ya katiba ya Jamhuri imezungumza kwamba mamlaka yote ya serikali ni ya wananchi, na hata katiba yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ya wananchi kwa sababu imetokana na mawazo yao. Kwa msingi huo mimi ninawiwa sana, ningetamani sana swala la katiba lingekuwa mchakato wa wananchi, yani wananchi wakapewa nafasi ya kuamua juu ya hatma kwa jambo hili kuliko vyama vya siasa na mivutano hii kulitumia kama karata ya kuchanganya wananchi, unaweza kusema kweli
Sawa.
Yaani vyama vya siasa visiingie hapo kama sehemu huyu kataka huyu kazungumza hivi, uwe mchakato ambao unaanzia
Tumekuelewa. Hilo kwa kweli nasikitika sana.
ni mali ya wananchi.
Nasikitika sana kuwaeleza kwamba Ni mawazo mazuri lakini ni ngumu kutekelezeka kwa unavyofikiri.
kwamba Yaani hiyo anavyofikiri cha kupewa kuanzia kwa wananchi.
Nasikitika mno kwa jinsi ninavyowajua wananchi unaowazungumzia ambao kwa sasa wapo zao Kariakoo wanapiga mishemishe, uwaambie wasitishe kwanza waanze kujadili katiba, wakati kuna mtu ni kiongozi wa siasa yeye akiamka anaiwaza hiyo katiba, kwa kweli watazidi kuwa vinara.
Ni kweli. Waanze kujadili, yes.
Unajua hatari katika jambo hili ni kwamba
Hiyo mimi naungana na wewe mjomba pia.
kama
Mjomba anachokizungumza kuhusiana na yani wewe cha kupewa unachosema ni sawa, lakini sisi vitu vingi vinataka kuanzia kwa viongozi wetu au wanasiasa, vitu kama hivyo.
Upo vizuri. Yaani nimfikiria yule bibi yangu ambaye sasa hivi ndo anaamka na tafuta namna kwenda shambani, kumwambia sikiliza, hebu ngoja kwanza, leo kuna mdahalo hapa kijijini, tutoe mawazo ya katiba, na muwaza simuoni.
Yuko busy, hana muda huo. Tunazungumzia katiba mpya sio na nini. Na sio hivyo tu mjomba. Na sio hivyo tu mjomba. Pengine hata ile elimu sahihi kabisa kuhusiana na masuala ya katiba anaitolea wapi?
Aliwahi kusema kiongozi mmoja wa CCM nadhani alizungumza kwa mlengo huo, watu wakaona kama amekejeli, lakini alisema sahihi kwamba wananchi wanataka maji sio katiba.
Sio vizuri. Hey.
Alizungumza hiyo.
Lakini Exaudi na John niwakumbushe, amezungumza Waziri Katambi hapa.
Ilikuwa
Mwaka 2013-14 wananchi hawa ambao tunasema hawako tayari na katiba mpya na mazungumzo yake, kumbuka ndio walioshiriki kufanikisha ile rasimu
sio hawako,
Hujaelewa, sio hawako tayari.
ambayo ilikuwa 2014.
sio hawako tayari.
Mimi nimemwelewa mjomba Exaudi vizuri.
Sio hawako tayari. Ila kuwafanya wawe champion kwenye hili ni uongo.
Na sio hivyo, ule mchakato mimi nilikuwepo.
Lazima wanasiasa wazidi kuwa champion kwenye hili, yani huwezi kukwepa.
Umesikia Mtei, pia ule mchakato mimi nilikuwepo. Yaani tunachokizungumza sisi, hata angalia mchakato unatokea kwa nani?
Unatokea kwa nani kwenda kwa mwananchi?
Yaani si unanielewa vizuri?
Yaani pasi ya
Yeah.
Yaani wewe kwa mwananchi, hapo mwananchi ndo aanze yeye.
mwisho inatokea kwa mwanasiasa inaenda kwa mwananchi. Sio wewe unachokitaka wewe mwananchi apige pasi ya
Naam,
Sasa
iende kwa watu
hakika.
huo uongo.
wengine. Huo haiwezi kutokea.
Yaani mwananchi kabisa pale kabisa kabisa ile ndo aanze yeye kupiga pasi.
Hapana, hapana.
Mara nyingi utasikia haya ni matakwa ya wananchi na nini, lakini ukifuatilia vizuri
Wananchi wana lakini ukifuatilia wagundua ni matakwa ya wanasiasa. Bwana, halmashauri ya manispaa ya Moshi imechukua hatua za kinidhamu dhidi ya watumishi 7 kwa tuhuma za utoro kazini, huku 4 wakipendekezwa au wakipendekezewa kufukuzwa baada ya kutokuwepo vituo vyao vya kazi kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Bana.
Kuna mtu hayupo kazini mwaka na analipwa.
Mwaka mmoja.
Na analipwa pesa, mzigo unaingia kama kawaida.
Meya wa Moshi Mhandisi Zuberi Kidumo amesema kamati ya maadili inashughulikia masharti hayo, mashauri hayo. Watumishi wawili wameadhibiwa kwa kukatwa 15% ya mishahara yao kwa miaka 3, huku mmoja akirejeshwa kazini baada ya kutobainika kuwa na hatia. Mkurugenzi wa manispaa ya Moshi Mwajuma Nasombe amewataka madiwani kuwaheshimu watendaji na kushirikiana nao katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava amewataka madiwani kuwasilisha changamoto zao kupitia mamlaka husika badala ya kuchukua hatua binafsi. Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Moshi Faraji Soya amesisitiza matumizi ya lugha ya heshima na mazungumzo katika kutatua changamoto. Watumishi hawa kadhaa hawakuwepo kazini, wengine mpaka mwaka.
Mimi nimekaa halmashauri.
Juzi nimezungumza
Najaribu kufikiria.
na mtu mmoja amepata ajira mwaka jana tu, sisemi wapi wala eneo gani.
Wewe iache.
Akawa ananiambia bwana, mimi nimefika kazini, tumeripoti kazini, lakini nimekuja Dar, nipo na mwezi wa 3, lakini shughuli zinaenda. Wamesema tu mradi tu siku ikitokea kuna jambo lolote linalonihusu niende chap.
Lakini kazi ni huko.
Kazi ni huko.
Huko mbali. Hapo wewe kwa sababu yani hapo wewe ulipita halmashauri.
Huko mbali. Yupo mjini hapo.
Yeah.
Pata hiyo, utatupa experience yako, lakini hii mjomba inamaanisha
Nasema naam.
Yupo mjini hapo.
kwamba kuna namna, kuna sehemu, kuna gap.
Gap lipo, gap lipo.
Umeelewa? Na gap maana yake kwamba
Akwambia siku tu ukitokea kuna ukaguzi basi utakuja chap.
ufuatiliaji hapo unakosekana.
Na siku hizi kuna usafiri mpaka wa usiku, ni kwa ukiambiwa hata saa hizi bwana, kesho jioni, kesho asubuhi ukaguzi, saa hizi unanyanyuka saa 2 tu.
Huyo unawaye.
Asubuhi upo pale ofisini. Jamani sasa hizi.
Ila mwisho wa mwezi mzigo wake unaingia kama kawaida.
Ala, umeshajaza documents zote, account iko pale. Wewe unaisoma ukiwa goba tu.
Kwa hiyo kupiga kazi kutokea mbali yani.
Ala, remote.
Wewe ulipita halmashauri kwa semaje?
Anataka kusema sijajua wafanyakazi hao wanatoka katika kada zipi za kiutendaji, lakini Kwa utaratibu wa halmashauri zetu katika serikali za mitaa, kwa mfano karibu kila mwezi huwa kuna taarifa inayopelekwa kwa mkurugenzi kuhusiana na utendaji. Lakini kwa watumishi kwa mfano walioko katika idara zote, kuna utaratibu wa kusaini kitabu cha mahudhurio mtu anapokuwa anaingia. Sasa najaribu kufikiria kwamba wafanyakazi 17 ambao kwa kipindi cha miezi 12 hizi taarifa, kwa mfano kama ni walimu, waratibu hawa walikuwa wanapeleka taarifa.
Imekuwaje?
Ina maana hizi taarifa hao kama ni miongoni mwa walimu wamo humo.
Tafuta connection.
Ongea vizuri na watu.
Ongea na watu vizuri.
Hawa walimu hawakujulikana.
Tunarudia hivi.
Ongea vizuri.
Ongea.
Haya madaftari haya.
Hawa maafisa wa afya ambao taarifa zao zinaripotiwa na mganga mkuu kwa kila zahanati.
Haya madaftari yanayosainiwa haya, ongea na watu, haya yanasainiwa.
Wewe ongea vizuri na watu cha kupewa.
Ina maana
Unakumbuka tukiwa shuleni ulikuwa unaweza usije na ukaandikwa jina eh?
Nipo.
Sasa mambo yapo tu.
Umeisahau ile.
Kila mahali yapo. Mtu anakuwa nayo hayo.
Anaitikia mtu nipo.
Mtu anaitikia kwa nyuma kule nipo.
Picha linaanza pale shule, mwalimu nipo.
Leo na cha kupewa nipo. Kumbe upo zako nyumbani.
Yaani pale shule watu si wengi. Mfano huo ndo mfano wa pale.
miezi 12.
Watu wengi.
Ala.
Bwana wewe, hii kweli ongea na watu hii.
Mahudhurio yako pale. Unaandika mjomba. Hakikisha unaniandikia. Yaani
Hizi zilikuwa mbinu za shule ya msingi.
ndio hivyo, kwani wale waliokuwa wanatoroka kule shule ya msingi si wapi huko? Unadhani wameenda wapi?
Ndo hapo ndo wafanya kazi.
Wewe mwandiko wangu si unaujua vile na A B navyoikunjaga
Remba vizuri pale.
Kaka
kushoto. Kwa hiyo wewe saini yangu nayo wewe sushanisainia mara nyingi tu
Andika pale pale.
alisema Doto Biteko wakati ule, watu ni wale wale.
pale.
Watu ni wale wale.
Sio leo vizuri cha kupewa.
Kwa kama mtoro wa shule ni huyo huyo mfanyakazi wa baadaye.
Watu ni wale wale.
Ndio huyo huyo mfanyakazi wa baadaye.
Bwana.
Ala.
Haijalishi kama alikuwa anapiga nani kula anaangalizia, ataangalizia tu hata huku.
Ataangalizia hadi kazini.
Watu ni wale wale.
Bwana katibu wa Chauma mkoa wa Tabora Edward Msabaha amepinga uamuzi wa kuondolewa kwenye nafasi hiyo na kufutiwa wanachama, akisema hatua hiyo haikufuata katiba na taratibu za chama.
Ameng'ang'ania hivi.
Msabaha amesema tuhuma za kufanya maamuzi bila kushirikiana na mwenyekiti wa mkoa James Kabepele si za kweli, akisisitiza kuwa amekuwa akishirikiana na viongozi wengine katika masuala ya chama. Baadhi ya viongozi wa Chauma wilaya ya Nzega pia wamepinga uamuzi huo, wakisema hawakushirikishwa katika mchakato wa kumuondoa Msabaha na kwamba bado wanamtambua kama katibu wa mkoa. Kwa upande wake, Kabepele amethibitisha kumuondoa Msabaha akidai hatua hiyo ilitokana na tuhuma za kuendesha vikao vya siri vinavyolenga kukihujumu chama hicho. Huyu hapa.
Edward Emmanuel Msabaha ni katibu wa Chauma mkoa wa Tabora. Nilipokea au niliiona barua ya mwenyekiti wangu wa mkoa wa Chauma ndugu James Kabepele, niliiona jana kwenye mitandao ya kijamii akiuandikia umma au akiuhabarisha umma kwamba amenitengua ukatibu wa mkoa wa Tabora. Kwa nafasi yake kama mwenyekiti, alichokifanya nikana kwamba amefanya jambo ambalo hakufuata katiba ya chama.
Huu ni mgogoro ambao unaendelea pale Tabora ndani ya chama cha ukombozi wa umma Chauma.
Bana, siku hizi vyama vya siasa vimekumbwa na nini? Yaani utasikia fulani kasimamishwa kwenye chama cha siasa, mwingine anang'ang'ania hataki kutoka, mwingine anakimbilia kwa msajili kama kule Chadema.
Kuna mwingine jana nimeona ametoka kwenye chama amewahi kugombea hadi ubunge. Hapo anasema aligombea ubunge hakuwa hata mwanachama yuko chama.
Cha umma. Umeona? Mara sijui
Anasema tu yeye aligombea lakini hata kadi hakuwa nayo, yeye alikuwa tu aligombea hadi ubunge.
ila
Nafikiri mambo mawili yamekuwa yakisumbua vyama vyetu kwa kweli.
yaani sasa hivi tukisema kunani kwenye vyama vyama vya siasa na migogoro yao,
Kwanza maslahi. Inaweza ikawa fedha au vyeo.
maslahi.
Lakini namba mbili, unajua kuna sababu za nje ya vyama vyenyewe. Hapo kwenye sababu za nje ya vyama vyenyewe naomba nisielezee.
Kweli.
Uiache kwenye bracket hivi.
Niache kwenye bracket hivi hivyo sababu za nje ya vyama vyenyewe.
Lakini maslahi
Lakini kwenye swala la maslahi inaweza ikawa fedha namba moja hii, lakini pia namba mbili Ikawa vyeo.
ndio namba moja. Kwamba mtu amechungulia anaona kabisa bana hiki
Mbona ule ukatibu mkuu mimi na kama nauweza mimi.
na utaka huu,
Alafu ule jamaa kama kizingiti hivi, kama kikwazo, tumwanzishie zengwe.
lakini cha kupewa inaonekana kama anautamani sana.
Hatari kweli kweli.
Unatengenezwa zengwe tu, unatengenezewa tu.
Yaani siku hizi imekuwa naona too much sana kwa vyama vya siasa.
Mmekwenda sehemu mmepewa mzigo, alafu wewe unajikumbuka ni chama hiki hiki ambacho katika wiki chache zilizopita katibu wake mkuu alitenguliwa pia, bwana Mwalimu, Mheshimiwa Mwalimu.
Ndio. Si ndio?
Sasa inatokea pia huko.
Si ndio nakwambia siku hizi vyama bwana cha kupewa, migogoro ya ndani naiona imekuwa mingi sana.
Kwa hiyo maslahi, migogoro hii kwa mingi sana.
Kuna nini hivyo mjashtuka hilo? Wewe angalieni.
Kuna mipenyezo imekuwa mingi.
Yani sijui labda pengine labda sisema tusikii sana. Sijui.
Kuna namna aliwahi kuzungumza mwenyekiti wa Chadema nadhani wakati ule anarejea rejea anataka kugombea wenyekiti. Aliwahi kusema kuna namna kuna shengele anaitaga mwenyewe mengele zinapenyezwa ndani.
Shengesha zile. Lakini pia John kujibu,
Mnahama kwenye lengo la kuwa chama cha upinzani, nataka sasa kuwa chama cha kutafuta michongo hivi.
lakini John nikikujibu kifalsafa
Vyama vingi ndio vinafanya.
Hili ninalosema mimi kunani kwenye migogoro hii ya vyama ina ndani.
hilo hapo kwenye kwa nini huko havipo, huko haya mambo hayapo. Unajua kibinadamu
Au inawezekana ikawa yapo anamaliza labda kimya kimya. Kibinadamu.
ni kujibu kifalsafa na kisaikolojia. Wanasema kila binadamu kwa namna moja au nyingine ana kiasi fulani cha ukichaa. Just because mtu havui nguo na kutembea uchi haimaanishi kwamba.
Sio kichaa. Haya.
Tuendelee.
Sasa tumalize na hili. Nimeona taarifa kwenye magazeti, Mwananchi wameandika na ilinikumbusha pia, niliona mjadala huu mitandaoni juzi tu. Wameandika jinamizi la upigaji biashara ya simu. Haya ndio machungu wanayokutana nayo wanunuzi, siri bidhaa za zamani kufungashwa kwenye maboksi mapya na kuuzwa. Kamanda Muliro atoa onyo kali. Wakamnukuu mwananchi mmoja anaitwa Halfani Musa, mkazi wa Morogoro, anasema nimejifunza ukinunua simu Kariakoo ni vizuri uwe na mtu anayejua maduka vizuri. Nimeshawahi kupewa simu inayofanya kazi vizuri tu, naliporudisha nikaambiwa isiyofanya kazi vizuri, na niliporudisha nikaambiwa ni makosa yangu.
Tunarudi enzi za simu 2000 hiyo.
Halfani Musa. Wiki mbili nyuma hivi,
Simu 2000, simu 2000.
Tulikuwa na mchakato wetu.
wiki mbili nyuma nilikuwa nafanya mchakato wa kutafuta simu. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye maduka mbalimbali naulizia.
Kumbuka unaenda.
Wakuu.
Usipokuwa makini kwenye kununua simu unaibiwa.
Unaondoka na used.
Kwa sababu kwanza,
Siku hizi
Mambo ya mche wa sabuni, enzi za mche wa sabuni tena hizi.
kwa mfano kama Kariakoo, ambao ndo
Sio mcho wa sabuni. Yaani siku hizi unapewa simu kabisa simu.
unapewa simu. Mfano kama Kariakoo ambayo wanaizungumza Mwananchi, ukiingia kwenye duka la simu unakutana na wauzaji 10.
Wako wengi pale.
Yaani wamekaa pale. Sasa huwezi kujua mwenye duka yupi, mwizi yupi, wote wanakusikiliza.
Yupi muuzaji yupi?
Wanataka simu fulani fulani fulani.
Fulani fulani.
Kila mtu anasema hiyo ninayo.
Njoo njoo njoo.
Duka la mtu mmoja lakini lina wauzaji kama 10 pale.
Kama
10.
Kwa hiyo ukiwa umetoka zako ndani ndani huko ndio umekuja Kariakoo,
Sitimbi. Sitimbi huo.
Siasa za jiji huzi.
Au matombo.
unauziwa simu ila hautafika nayo nyumbani bila kuzima.
Unashangaa chuma tu.
Yaani siku hizi imekuwa kuna huo mchakato yani
Lakini pia umesikia kama wanavyosema hapo, ameuziwa mpya lakini kumbe sio namna gani vipi. Siku hizi pia naona simu used zimekuwa nyingi sana.
nyingi.
Kama mmeshtuka lakini. Utasikia bana hii used sio nini nini shilingi kadhaa.
Lakini nzuri sana hii.
Na nini na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna eneo la utapeli mkubwa sana unaendelea kwenye eneo hilo.
Hii.
Ripoti hii inaelezea vitu vingi sana ukienda kuisoma.
Okay.
Ameeleza vitu vingi mno kwenye masuala ya kuuziwa simu used, kwenye masuala ya kuuziwa vitu.
Ngoja siku moja tutatafuta hapa. Maana mjomba, nimeshawahi kukutana kisa kama hicho, sio mimi, cha kusimuliwa tu.
Du.
Mtu kasafirisha na kusafirisha. Alafu imefika huko ndo anasikia bwana mzigo umezima bwana.
Hamna kitu.
Umenunua kwa nani? Tunaanza sasa hapo.
Bado unaambiwa ni uzembe wako.
Sasa kufika kwenye ile duka sasa. Unajua tena mtu akiwa ametokea kufika kwenye ile duka Kariakoo pale kwenyewe pale.
Na kwa nini maduka ya simu yana wauzaji wengi?
Tayari.
Pengine labda wanafikiria kwamba wateja, wingi wa wateja.
Yaani muuzaji mmoja winga 10 wako ndani pale. Na wanapiga story, mteja yani ukiingia paka anasema jamani, au duka limejaa niondoke. Maana wauzaji wengi kuliko wateja yani.
Duka moja
Na kila mtu anakusikiliza Aone ukisema hii siitaki, ukitoka nje tu wanatoka wanne kukufuata. Bwana, sikia, sikia, njoo, njoo, kuna simu, ili twende huko.
Wanakufuata, sikiza, njoo, ili huko,
Yaani wanakugombania yani. Maana yake ndo kuibiwa, upo hatarini kuibiwa.
Wazi wazi. Au na mbali na hivyo, si wako wengi mjomba, lakini sio kuwepo wengi tu. Utasikia kwenye wengi huo bado utakosa simu, wakwambia subiri. Subiri naenda kufuatia.
Naenda kufuatia.
Unanifuatia wapi? Kama hamna suniache mimi nende nikatafute mwenyewe kwingine. Unasikia subiri naenda kukufuatia.
Naenda kukufuatia.
Unanifuatia wapi? Mko kibao pale.
Hapana, hapana, Kariakoo hapana.
Sawa ni ajira,
Lakini hii inaweza ikaathiri pia uchumi, unajua, kwa sababu inatengeneza uoga na hofu ndani ya wateja.
Wateja.
Na mwisho wa siku inaathiri mzunguko wa biashara.
Mimi nimeenda Kariakoo mara moja, nimerudi.
Inaweza
Nimeenda Kariakoo siku moja nikarudi nyumbani. Sio kwamba simu hamna.
Ukununua.
Siku ya kwanza nimerudi nyumbani.
Zipo. Kwa nini sasa?
Unaona sasa?
Ananigombania sana.
Kaona mbona kama
Watakunitapeli hao. Tukirudi hapa ni lenzi bwana.